Mimi na kamati yangu ya utekelezaji ya UVCCM mkoa wa Songwe tumetoka site kama unavyotuona, tushiriki iftar ambayo ni sehemu ya ibada pamoja na wananchi wa wilaya ya Songwe. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi kama viongozi tunakupongeza sana, hongera sana. Na tunakupongeza kwa sababu umeweza kuwaunganisha viongozi wa dini zote. Kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani, ungeweza kuwaita mashehe na Waislamu wote, lakini ukawaacha wachungaji, makatekista, masista. Lakini kutokana na imani na upendo ulionao, umeona ni vema ukawaalika wote. Tunawashukuru sana viongozi wa dini mbalimbali kwa kuhudhuria. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba kutoa neno. Tunatambua taifa letu limeingiliwa na mmomonyoko wa maadili. Nitumie fursa hii kuwaombeni viongozi wa dini zote. Nendeni makanisani, misikitini. Sisi tunafanya na ninyi tunaombeni tusaidie kutoa elimu juu ya maadili, maadili ambayo si maadili ya Kitanzania. Basi sote kwa pamoja tuyapinge kwa nguvu moja. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikushukuru sana sana kwa iftar, tumeshiba. Mwenyezi Mungu akuzidishie heri, na pale ulipopunguza Mwenyezi Mungu akuongezee sana.
Viongozi wa dini pamoja na viongozi wa taasisi mbalimbali. Yaani hata kwenye maandiko matakatifu yanasema kwamba tazama inavyopendeza ndugu wakaa pamoja katika umoja. Hiyo tunaipata kwenye kitabu cha Zaburi. Kweli ni mfano wa kuigwa aliofanya leo, ni upendo ambao ameuonyesha. Hii inataka kwamba hata sisi tujifunze kuwa pamoja katika mazuri na pia katika mabaya. Tunashukuru kwa shughuli kubwa ambazo serikali ya wilaya inavyoifanya. Tunaona maendeleo kwa kweli. Yaani wanasema kwamba mwenye macho aambiwi tazama, tunashuhudia. Tunakushukuru, tunaendelea kukuombea sana. Mwenyezi Mungu akupatie nguvu, akupatie afya, na viongozi waandamizi wote, mkurugenzi wa wilaya na wengine wote. Mungu awapatie nguvu, tuendelee kuchapa kazi ili wilaya yetu iende mbele. Sisi viongozi wa dini tunaahidi kwa kuimarisha hii amani. Tunaahidi kama alivyosema kiongozi wa chama, tunaahidi maadili. Ni kweli yameharibika sana. Tunaahidi kutangaza habari njema hasa kwa vijana chipukizi ambao mara nyingine ndio wanakuwa ndio changamoto kubwa, ili wilaya yetu iendelee kushamiri. Baba Mheshimiwa, asante sana.
Kuwa umetoka semina ambayo itakufanya uishi hivi, kwa sababu sasa hivi hata ambaye sio Mkristo, Muislamu anamuonea huruma Muislamu. Kwa sababu gani? Kafunga. Lakini juzi tu Wakristo nao walikuwa kwenye ibada maalumu ya funga, nao walikuwa wakioneana huruma. Kwa hiyo funga hizi mbili za Waislamu na Wakristo ni semina maalum inayotufanya tuishi katika mgongo wa ardhi tukijua kesho tutaulizwa namna gani tumeishi katika hii dunia. Leo kuna mmomonyoko wa maadili, leo amani inapotea, lakini wakina nani wanasababisha hiyo amani? Wakina nani wanasababisha amani iondoke? Ni akina nani wanafanya maadili yapungue? Ni sisi wenyewe, tunaishi nao nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji. Laiti kila mmoja akalibeba hilo, akalifanyia kazi, kutakuwa na amani kweli kweli.
Niaba ya wananchi wenzangu wa Mkwajuni, kwa imani zote, dini zote na itikadi zote, tunakushukuru sana, umetuonyesha faraja. Na jambo kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unaweza ukawa umekaa karibu na Ikulu ya Chamwino mpaka unakufa hujawahi kufika. Kwa na sisi pia tunaweza tukawa tulikuwa tunakaa hapa tunaliona jengo zuri, huenda tusingekanyaga hapa, lakini jambo hili kubwa adhimu ambalo mmelifanya na mkurugenzi limetufikisha hapa. Kwa kweli kwa eneo letu, toka nimeanza kuwepo hapa nafikiri mara ya kwanza jambo hili kufanyika kwenye wilaya yetu. Kwa mimi nikuombee heri, Mwenyezi Mungu akujalie afya, akujalie hekima, lakini pia akujalie busara za kuweza kulifanya hili jambo katika kipindi chote cha uongozi wako utakapokuwa kwenye eneo letu. Kwa niaba ya wananchi wa Mkwajuni tunakushukuru sana wewe na mkurugenzi, mmeonyesha wema, mmeonyesha upendo na mmeonyesha ushikamano.
Niwashukuru sana wenzangu Wakiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi mtendaji, kwa kuunga mkono mawazo ambayo tuliyatoa mpaka tukaanza mchakato wa kufanikisha jambo hili. Lakini tatu, nimshukuru sana shehe wetu wa wilaya pamoja na uongozi mzima wa BAKWATA wilaya ya Songwe. Waliitikia, lakini wakajiorganize. Leo tunashuhudia, sikutegemea kabisa kupata umati wa watu kwa kiwango hiki. Shehe, Mungu akubariki sana. Ndugu zangu, amezungumza mwakilishi wa Wakristo akataja neno linalotoka kwenye kitabu cha Biblia, ni Zaburi 133 mstari wa kwanza. Tazama inavyopendeza ndugu wakikaa pamoja na kwa umoja. Jambo hili tulilolifanya leo si tu kwamba linaimarisha umoja na mshikamano kwenye wilaya yetu ya Songwe, lakini ni ibada kwa mujibu wa kitabu cha Biblia. Lakini ukienda kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ibada njema, ibada njema ni kuwalisha watu chakula, ni kuwalisha watu. Tunazungumzia habari ya chakula kama chakula, lakini inawezekana si chakula hiki tunachokula, kwa sababu kwa upande wa sisi wa Kristo, pamoja na mambo mengi makubwa aliyoyafanya Yesu Kristo, lakini alivyopaa mbinguni alituachia neno kuu au amri kuu. Na hili neno pia ukienda kwenye Biblia, kwenye Korani tukufu utalikuta neno upendo. Yesu Kristo amesema ukiwa na upendo hutamtukana ndugu yako, ukiwa na upendo hutamsengenya ndugu yako, ukiwa na upendo hutasema uongo kwa ndugu yako, ukiwa na upendo hutamshuhudia jirani yako uongo. Amri, neno, upendo. Upendo ndio uliotukutanisha hapa. Na nataka niwaambie ndugu zangu wa Songwe, hakuna kitu kingine kinachoweza kutusaidia kuiunga mkono serikali yetu, kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo makubwa na mazuri anayotufanyia Wanasongwe bila kuwa na upendo, bila kuwa na umoja. Tumefanya hili leo kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatupaswi kuishia hapa. Tunapaswa tukae, tutafute na siku nyingine ya kukaa kwa pamoja wote Wanasongwe, kutathmini maendeleo ya wilaya yetu na kupanga mikakati ya namna tunavyoweza kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Kwa kufanya hivyo, tutaendelea kuwa na Mungu na wilaya yetu itaendelea kubarikiwa.